Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi mwananzengo mwenzangu popote ulipo? Hii hapa ni Moz Public TV. Tupo ndani ya Outgoing ambapo tunapiga story na wanetu wa maana ili kuikamilisha siku ya kwetu kwenda vizuri zaidi na zaidi. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo ili uwe wa kwanza kupata update za kwetu kila zinapojiri. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, nipo mbele ya jicho la mwewe. Lakini pia nyuma ya kamera yupo Boaz. Nipo na mrembo fulani hivi. Anaonekana vizuri, anawaka vibaya. Wewe mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
I got you.
Eti?
I got you.
Nani vile jina?
Nandi wa Camp
Nandi wa Kempo.
aka nyumba ndogo.
Kumbe hivi kwa nini ulipenda kujiita Nandi?
Eh. Nilianza kuitwa mimi Nandi.
Yeah.
Watu walianza kuniita Nandi, Nandi, Nandi.
Yeah.
Kwa gisi ninavyoonekana na kwa gisi ninavyo, yani style zangu kama Nandi tu.
Okay.
Ndio maana wakaanza kuniita Nandi mpaka na mimi nikapenda.
Kwa saizi mtu akikuita Nandi, ina maana unakufa umeoza hapo.
Yani mazima.
Na baada ya kuwa umeitwa Nandi, baba, mama, kaka zako, wadogo zako walichukuliaje hilo jina la Nandi?
Alichukulia kawaida tu kwa sababu ni jina kama lingine.
Hivi huoni kama kuna wale ndugu zako ambao kwa njia moja au nyingine wanaweza wakataka wakutafute kupitia mitandao ya kijamii kupitia lile jina la asili la baba na mama, wakalitafuta lile alafu wakakosa? Kwa sababu siamini mpaka saizi kama ndugu zako hilo jina la Nandi wanalifahamu. Kwa kupitia mitandao ya kijamii pia ndugu zako wanaweza wakateseka kwa njia moja ama nyingine kukutafuta wewe, lakini wakitafuta majina yako ya asili inakuwa ni ngumu. Je, katika mitandao ya kijamii pia jina hilo la Nandi ndugu zako wanalifahamu ama vipi?
Wapo wengi ambao wanafahamu. Ila wengine wanafahamu kwa jina langu kabisa halisi.
Yeah.
Lilian.
Okay. Kwa hiyo una account mbili, moja inachukua jina la Nandi, nyingine Lilian.
Ndio.
Aha. Na tumekuona umehusika katika ngoma moja ya Nyagoman. Inaitwaje ile ngoma?
Nyimbo gani hiyo?
Nyimbo fulani hivi umeonekana pale. Inaitwa Mabo, sijui Mabo, sijui manini. Umeonekana pale ndani.
Mimi nishawahi kuonekana kwenye nyimbo za Nyago, ni nyimbo kama tatu hivi. Sijui kama ni nyimbo gani.
Na katika nyimbo hizo Nyagoman anakuchukulia kama nani?
Kama nani? Mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida kivipi yani?
Kama dada yake, kama rafiki, ya vitu kama na hivyo.
Kuna wale ambao wanasema Nyagoman mara nyingi anapokuwa anashiriki na video queens wake, aidha mabinti kwenye nyimbo zake, jamii inasema mara nyingi anadondoka nao. Ili swala kwako liko vipi hili?
Hamna, sio hivyo. Yaani aliniomba nimsaidie mimi kama rafiki yake, tena kama dada yake tu.
Kwa urafiki wako wewe na Nyago ulianzaje na ulikuja kujaje? Yaani ina maana ulikujaje kujaje urafiki wako kati ya wewe na Nyago?
Nyago alikuwa anaimba na kakaangu.
Yeah.
Tena mimi nilikuwa namshabikia Nyago sana, kundi ya Nyago nilikuwa naishabikia sana. Tena alikuwa anafika nyumbani kwetu sana tu, na ndio mazoea ilianzaga mpaka tukafikia huko.
Kwa hiyo ukitaka kumaanisha kwamba Nyagoman anaimba mziki mzuri zaidi ya Nyagdi ambaye ni kakako,
Hapana. Hapana.
au kwa sababu kama ulivyosema aliwahi kuwa rafiki wa kaka yako, na saizi nafikiri hapa katikati kuna shot imetokea, kuna break up ambayo ipo saizi. Nyagoman na Nyagdi ni watu ambao hawaendi vilivyo. Kwa ukatokea kupenda sana mziki wake, na mpaka sasa unaposhiriki katika nyimbo zake unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu. Ila mimi simshabiki kwa jinsi nilivyokuwa namshabikia zamani.
Kwa ulivyokuwa unamshabikia ina maana tuseme zamani ulikuwa unamshabikia namna gani?
Nilikuwa namshabikia sana. Sana tu, alikuwa anaimba vizuri. Sasa hivi naona kama amebadilika, haimbi vizuri kama zamani.
Kwa amebadilikaje nani Nyagoman?
Anaimba matusi sana.
Kwa hiyo labda unaweza kumwambia nini Nyagomani ili uendelee kumshabikia?
Achane tu na mambo ya kuimba matusi. Yaani aanze kuimba nyimbo za heshima.
Okay, na pamoja na hilo tumeshuhudia majuzi pana sakata moja ambalo limetokea, mkapishana kauli na Mwasiti. Hili limesababishwa na nini?
Sakata gani hilo?
Mwasiti kama Mwasiti tunavyofahamu ameonekana katika vyombo vya habari akizungumza maneno ambayo sio. Na baada ya hapo kuna sekenka ambayo imetokea hapa katikati yako wewe Nandy na Mwasiti. Kwa nini imetokea vile? Labda kwa faida ya mtazamaji wa Moz Public TV na sisi ambao ni presenter pia tuweze kufaidi hapo kati.
Ni mambo ya kawaida tu. Mambo ya kawaida.
Mambo yapi? Labda ndio ni ya kawaida sawa, lakini hayo ya kawaida kwa faida ya mtazamaji ungejaribu kumueleza kulikuwa moja, kulikuwa mbili, kulikuwa tatu na kadhalika.
Nilimueleza sana tu sana lakini hakunielewa na hakutuelewa.
Okay.
Yeah.
Kwa baada ya hapo ikatokea nini?
Alikuja anajidai eti anaweza kunipiga mimi, anakuja anajidai kabisa mwanamke. Ameeneza, amefikiri gisi amezaa ndo anamweza kila mwanamke mwenzake. Kumbe hajui kuna watu wajanja zaidi yake.
Na kwa nini inafika mara fulani wanawake mnarushiana vimemo, maneno ambayo hayafai mbele ya jamii, aliyakuwa ninyi ni watu ambao mnategemewa, kwa sababu kuna kati yenu kuna wale ambao hawajaolewa mpaka sasa. Je, hamuoni mnavyopeleka hayo mambo ambayo kwa jamii sio poa, mnaweza mkapoteza nafasi yenu, mkakosa hata wanaume mkakosa hata wenzi wa kuja kuwa na ninyi katika siku za mbeleni?
Hapana, mi siwezi nikakosa mwanaume wa kunioa, hapana. Yaani ni lazima, sio ombi, siwezi nikamkosa.
Yaani jamaa yupo huyo.
Yupo, atakosaje?
Na baada ya yale yote ambayo yalitokea, wewe kama wewe Nandy, ni hatua zipi ambazo ulizichukua ili kuhakikisha kwamba baina yako na Mwasiti lile gepo ambalo lilikuwepo kuna kuwepo na ukaribu kuanzia sasa na kuendelea?
Mimi siwezi nikakuwa na ukaribu na Mwasiti, hapana. Ila niliona kwanza nimfundishe adabu, asinizoee kwa gisi alikuwa ameshanizoea mimi na rafiki yangu Singomaza.
Yeah.
Kwa sasa hivi hawezi akatuzoea gisi alikuwa anatuzoea, hapana.
Na pengine rafiki yako Singomaza, yeye kama yeye, baada ya kuwa mmekaa chini mkasikiliza, mkasikia, mkaona, mkatazama, Singomaza kama Singomaza kwa upande wake hilo jambo alilipokea kwa namna gani?
Alipokea kawaida tu, sisi wote tulipokea kawaida, ila alichofanya, yani alichokosea ni kile tumeona nani interview. Tena akaja kutufuata sisi, kutuambia eti sijui mama pia amepita. Kwa nguvu zake anifuate. Sasa mnajidai nyinyi wanawake, mnifuate sasa kama mnaniweza. Tukamwambia sawa. Akaanza kuja kujisogeza kabisa, mwanamke anajidai anaweza, kumbe hajui. Unafikiri kuwa mkubwa ndo alifikiri yeye kuwa mkubwa ndo anaweza akapiga kila mtu. Hapana, kumbe hajui kwenye kupigana ni ujanja. Ndo mimi ndo nilianza kumshughulikia. Nikampa vyake, Singomaza naye akaja na yani mpaka sasa hivi sijui kama yupo kwenye hali gani.
Amuoni hicho ambacho kimetokea, kwa sababu wakati hilo swala linatokea hamjatazamwa na mtu mmoja, mmetazamwa na watu zaidi ya wawili watatu na kuendelea. Je, wewe kama Nandy pamoja na best friend wako wa karibu sana ambaye ni Singomaza, amuoni kama mnaweza mkapoteza CV yenu nzuri ambayo mlikuwa nayo kwa watu kwa kijiji, lakini pia kwa watu wote ambao wanapendelea sana kuwaona mtaani na heshima yenu katika jamii ambayo inawategemea?
Hapana.
Kwa nini?
Haiwezekani tu.
Inakosaje kuwezekana?
Inawezekana na isiwezekani.
Facebook unatumia jina gani?
Lilian
Twitter nako?
Nandy.
Kwa mtu akiingia Twitter kule, Facebook, hayo ndo majina kamili atayapata.
Ndio.
Vipi, lakini pia kuna zile picha za profile ambazo zinasaidia mtu ile unapotafutwa unakuwa unaonekana mara moja. Kuna picha yako kula, aidha kuna picha ya mchumba umeweka.
Moja Twitter kuna nani picha ya mchumba wangu.
Na Facebook nako?
Facebook ni ya kwangu peke yangu na rafiki yangu.
Rafiki yako yupo?
Yupo Marekani.
Okay, asante. Na mtazamaji, mpaka hapa ndivyo tunakamilisha story ya kwetu na Nandy. Tumepiga story za kutosha kama kawaida, kama dawa, ndivyo tunakamilisha ya kwetu. Nyuma kamera alikuwepo Boaz. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante na siku njema kwako. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.